Ile vita inaendelea Filistini, baadhi ya watu wanaigeuza kwamba ni ya kisiasa, ni vita ya Kiarabu. Na uadui wetu sisi Waislamu kwa wao Mayahudi na Manasara ni wa kidini. Uadui wetu ni kwa sababu ya itikadi, wala hatuna uadui nao kwa sababu za kimaslahi, labda kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu za kisiasa na mfano wa hayo. Uadui ni uadui wa kidini, na ndio maana mambo mengine ya kidunia tunafanya nao. Ikiwa wao ni mafundi wazuri, tutachukua bidhaa kutoka kwao na tutapeleka vitu watutengenezee, tutanunua magari yao na vyombo mbalimbali, vipuli na nini, tutafanya nao kazi, kwa sababu uadui wetu hauko katika mambo hayo. Ama yakija mambo ya kidini, la, huo ni mstari mwekundu. Wao wana dini zao na mifumo yao, na sisi tuna dini zetu na mifumo yetu. Hili jambo ndio uhalisia. Kuna baadhi ya Waislamu maneno kama haya pia yanawapa ukakasi, wanasikia vibaya, huo ni ubaguzi. Naona bwana, sote ni binadamu bwana. Bwana, baadhi ya Waislamu wanasema hivyo, tusibaguane. Unaona eh? Sisi ni wamoja. Kama mnakusudia ni wamoja katika kazi za kilimwengu, tunalima pamoja, tunavuna pamoja, tunafanya biashara pamoja, sawa. Lakini wamoja katika dini si kweli, si kweli. Na unatumia akili gani wakati kila mmoja ana utaratibu wake wa ibada? Mbona hatuchanganyiki misikitini humu na kanisani? Ikawa msikiti wetu huu tunaswali sisi Waislamu, Wakristo nayo waje waswali hapa, tukitoka waje Mayahudi, waje Mabudha na wengineo. Mbona hatufanyi hivyo? Sisi tuna misikiti yetu, tunafanya ibada zetu kwa utaratibu wetu, na wao wana makanisa yao na wana mahekalu, na wao wanafanya ibada zao kwa utaratibu wao. Vipi sasa unatumia lugha ya kutuchanganya sisi na wao katika mambo ya kidini na itikadi? La, hata wao hawakubali hivi. Wao pia wanajua wao ni Mayahudi tofauti na Waislamu, wao ni Manasara tofauti na Waislamu. Baadhi ya Waislamu wenye kujipendekeza ndio wanaweza wakazungumza lugha hii ya upamoja, sisi ni wenzenu, tuko pamoja. Na mara nyingi majitu hayo ni yale majitu ya kidunia, yanatafuta vyeo, tafuta nafasi, labda ni kipindi cha kampeni, mtu akajipeleka kanisani huku, mimi ni mwenzenu, na kwa kweli mimi historia yangu nimelelewa na kanisa, nimesomeshwa na kanisa, unaona bwana, kwa hivyo nyinyi ni wenzangu, pamoja kwamba mimi Muislamu nini. Sasa hawa ni watu wa kimaslahi, wanatafuta karata yao huko ya utawala. Sisi hatuna lugha hizo kwenye dini, na wala usitulazimishe sisi tuambiane hayo maneno msikitini, tofauti na itikadi yetu. Wewe pia wajua kwamba Uislamu haukuruhusu mambo hayo, ni njaa na uroho wa madaraka ndio zinakufanya ukazungumza maneno hayo, ikiwa ni Muislamu wa kweli ambaye una misingi ya Uislamu, ulipita madrasa, familia zako ni Waislamu, unajua unachokizungumza, hata wazazi wako hawakusapoti, ni huo uroho wako wa madaraka tu. Sasa kuna mambo yanazungumzwa na watu wenye majina ya Kiislamu, sisi wasilazimishe sisi tunayakubali. Na wala katika hili hakuna uoga wala hakuna kuvunja amani hapa. Tunazungumza msikiti, ndio dini yetu. Sasa tusiambiane mambo ya Qur'an, tunyamaze. Hapana. Hata hawa ambao wanakosea katika Uislamu wenzetu wana haja ya kuambiwa na kusikiliza nasaha kama hizi, na wengine wanajirekebisha. Mwingine hajui, kumbe niliteleza pale, nimeenda kule bwana nikajimaliza kabisa, kumbe dini yangu hairuhusu. Wangapi wanajifunza bwana na wanaacha mambo hayo. Fa'adawatuna lahum, Sheikh anasema na uadui wetu sisi na wao, hao Mayahudi hao ni wa kidini. Na ndio maana maulama wanakosoa lugha zinazotumika katika ile vita ya Palestina pale, kwa baadhi ya watu, hata wakiwemo baadhi ya Palestina, kuigeuza kwamba ni vita ya kisiasa.
au vita ya Uarabu. Hizi lugha zinakosolewa hata na wale ndugu zetu wa pale Palestina. Msilete Uarabu hapo. Sisi Waarabu, sisi watu wa Mashariki ya Kati, nyinyi zungumzeni Uislamu, kwamba Palestine, Masjid al-Aqsa ni haqqun lilmuslimin. Msikiti wa Aqsa, msikiti wa Aqsa ni haki ya Waislamu, wala sio haki ya Mayahudi. Bas zungumzeni hilo. Na hata pale ambapo tutadhibiti msikiti wetu wa Aqsa, wa insha Allah taala, Allah ameahidi na Mtume alayhi salam, utakombolewa msikiti ule, hauwezi kuwa chini ya Mayahudi ila qiyami saa. Tuna nusus za kutoa bishara, na Yahudi ataukimbia ule msikiti mwenyewe, na hatapata pa kujificha, hata jiwe litamtaja. Ahadithi ziko wazi. Ni sisi ukweli wetu kwa Allah. Hata pale ambapo tutaukomboa msikiti wetu, tutawafanyia Mayahudi uadilifu. Tumekaishi nao Madina wakiwa ni majirani zake, na alikaa nao kwa wema na kwa mikataba, mpaka walipoleta ujeuri na kufanya khiana, ndio waliondolewa kwa sababu ya khiana, na khiana ilitokea kwao, si kwa Waislamu. Kwa hivyo hata Waislamu wakichukua Aqsa hawatawafanyia uadui wale Mayahudi na kuwatesa au kuwafukuza, ikiwa mtu atakubali kuishi na Waislamu kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Tumekaishi nao Madina. Sasa ile vita inaendelea Filistini, baadhi ya watu wanaigeuza kwamba ni ya kisiasa, ni vita ya Kiarabu, na maulama wanatoa kauli za kurekebisha lugha hiyo. Al-Allamatu Muhaddith al-Asr Sheikh Nasir ad-Din Al-Albani amezungumza kwa wazi, maneno yako kwa sauti. Tahariri ya Aqsa itapatikana kupitia wakweli kwenye Uislamu, na maneno ya kuzungumza ubaguzi na Uarabu ndiyo yanafelisha ukombozi wa Aqsa. Hatutaki mambo ya ubaguzi. Dini ya Kiislamu ni dini ya watu wote. Haya, kwa hiyo uadui wetu sisi na wao ni wa nini? Wa kidini, sio mambo ya kiuchumi wala ya kisiasa. Wala yajuzu lana musadaqatuhum, na wala haijuzu kwetu sisi kuwafanyia urafiki wao. Haifai kuweka musadaqa, ay musahaba ndio maana yake, kufanya urafiki na wao. Wala yajuzu lana musadaqatuhum, na wala haijuzu kwetu sisi kufanya urafiki na wao. Wala mahabbatuhum, wala haijuzu sisi kuwapenda wao. Na haya mapenzi hapa yanafafanuliwa ni mahabbatun diniya, ni yale mapenzi ya kidini, yani an tuhibba alyahuda wan-nasara lidinihim wa aqidatihim, wewe ukawapenda Mayahudi au ukawapenda Manasara kwa sababu ya dini yao na itikadi yao, ukasema kwamba wale bwana ni wenzetu bwana, sisi wote tunaelekea huko mbinguni bwana. Ni vile tu kwamba Mayahudi wao wamepitia kwa Musa, Manasara wamepitia kwa Yesu, na sisi Waislamu tumepitia kwa Muhammad. Wote tunakwenda kwa Baba. Ukatafuta lugha ya kutulaza hapo. Mapenzi hayo ya kwa sababu ya dini yao na itikadi yao ndiyo mapenzi yaliyokatazwa, na yakitimia masharti kwa mtu na vizuizi vikiondoka, mtu anakufuru kwa mapenzi haya. Ukisikia muwalatu al-kufar, yale mapenzi ya kuwapenda makafiri yenye kukufurisha ni kuwapenda kwa dini yao. Hii ina maana kwamba kuna mlango umefunguliwa, mtu anaweza akawapenda wasiokuwa Waislamu kwa isiyokuwa dini, sio ile itikadi, nau min almahabba. Inawezekana. Nilitolea mfano wakati fulani hapa, ikiwa sheria imeturuhusu kumuoa alkitabia, kumuoa mwanamke Nasrania au Yahudia, ikiwa Qur'ani imeruhusu hilo jambo kwa utaratibu wake. Sasa kuna mke unaweza ukamuoa wakati umpendi. Inawezekana vipi? Ikawa ni mke wako alafu umpendi. Kwa hiyo ukimpenda binti wa Kinasara au binti wa Kiyahudi, unampenda kwa sababu ni mke, unampenda kwa sababu ni mke wako, vile anavyokuvutia, shepu yake, Anavyokuhudumia, anavyokuzalia watoto, unampenda kama mke, sio kwa ule Uyahudi. Mapenzi yao yameruhusiwa, na ndio maana tunaweza tukaishi nao. Ingekuwa haya mapenzi hakuna, tusingeruhusiwa kuwaoa, kwa sababu ndoa ni sehemu ya kupendana. Sijui mnaelewa nyinyi. Sheikh Bazmul amezungumza mambo haya kwenye baadhi ya rasaili zake kwa ufafanuzi wa hali ya juu. Ndio utajua kuna baadhi ya vijana na wanaharakati wanakurupuka kwa kufurisha watu. Hata hii almuwala wa mahabbatul kafirin hawajui kutofautisha. Kwa hiyo wala yajuzu wala mahabbatuhum, wala haijuzu kuwapenda, lianna alqur'ana nahana an dhalik, kwa sababu Qur'ani imetukataza kuhusiana na hilo. Kama fil ayati allati sabaqa dhikruha, kama katika aya ambayo umetangulia utajo wake.